Penzi la Harmonize pamoja na Kajala limezidi kupamba moto moto moto, umezidi kuwa wa moto sana, kwa sababu hiki ambacho kinaendelea watu wengi wanatamani kuona kikiisha. Na ifahamike tu kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kuchora tattoo kama hizi ambazo tunaziona baina ya Kajala pamoja na Harmonize, na ikawa ni majuto kwao. Unafahamu bana, watu ambapo wanakuwa kwenye mahusiano kunakuwa kuna utamu fulani hivi ambao flavor fulani hivi ambayo inawafanya wao kufikia kwenye lengo ambalo mara nyingi wanakuwa wanatamani kulifikia. Sasa Kajala pamoja na Harmonize wameonekana wakichora tattoo, wanachora zao tattoo kwenye shingo zao. Kwa muonekano wa haraka haraka hapa ukiangalia ni Harmonize ambaye anaonekana kaweka herufi ya Kajala K fulani hivi ambayo imekaa vizuri kabisa. Kwa Kajala hatujaona kile ambacho ameweza kukichora, lakini of course tukigesi tu hapa atakuwa ameandika H, yani Harmonize, unaelewa. Sasa sijui ataandika R Rajabu au H, tutafuatilia vizuri, lakini penzi limezidi kutaradadi, penzi limezidi kuwa la moto sana, na mambo yamezidi kuwa makubwa hata zaidi kupitia kurasa zao za Instagram mbalimbali zimekuwa zikionyesha kwamba mapenzi yao yanazidi kuonekana yakipamba moto kwa kasi hata zaidi. Na kinachofurahisha ni kwamba bwana, ukipitia ukurasa wa Instagram wa Kajala ameweza kuposti video clip ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anachora hiyo tattoo. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kumweka Kajala akiwa anachora hiyo tattoo. Kwa hiyo ni win-win situation, kila mmoja inaonekana anaenjoy kuona anaenjoy kuwa kwenye mahusiano na mwenzake, na ndio maana unaona jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi. Sasa mimi nataka nifahamu kwa upande wako wewe, haya mahusiano ambayo yamekuwa yakimake headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi pamoja, kwa sababu kuna tuhuma kubwa sana za mashabiki ambao wanaamini kwamba haya mahusiano ni kiki, na kuna wengine wanakuwa wanatoa hata comments ambazo zinakuwa sio nzuri kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, kitu ambacho kinawafanya mashabiki wengine ambao wanalifuatilia hili penzi kuwa na comments mbalimbali, kuwa na uoga wa kuendelea kuwaposti hawa washikaji. Na leo bana, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea pia kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu ugomvi ambao unaendelea baina ya Harmonize pamoja na meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Sallam SK. Ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize, lakini pia kuna stories ambazo zinasemekana kwamba Harmonize yule sio mtoto wake, kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Mendes Sallam SK. So watu wakawa wanazungumza mambo mengi sana, lakini pia kitu ambacho kimeweza kutokea ni kuhusiana na mahusiano haya ya Kajala pamoja na Harmonize. Inasemekana kwamba haya ni mamoja kati ya mahusiano ambayo kuna mtu anatumika hapa. Huenda kuna mtu anatumika ili kuweza kumfikisha mwenzake kwenye level ambayo anatamani kufika, unajua. Na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana kwamba kati ya Harmonize na Kajala nani ambaye anatumika hapa ili kuweza kufika kwenye malengo ambayo anayahitaji kuyafika, kwa sababu ukiangalia Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana na amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali, lakini pia Kajala na yeye ana trending yake hivi ambayo inakuwa inakuja alafu then inapotea, lakini kwa sasa tumeona imeweza kusimama kwa muda mrefu hata zaidi. So watu wengi wamekuwa wakijaribu kutamani kufahamu hapa ni nani ambaye anatumika sana. So nimekutana na hiyo comment bana, nikasema hapana, kwa nini sikusogezee na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku? Unahisi kati ya Harmonize pamoja na Kajala nani ambaye amekuwa akitumika hapa kutokana na hiko ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba eti huenda Kajala ndo anatumika ili kuweza kutrend kwa Harmonize, lakini pia kuna wengine wanasema huenda Harmonize anatumika ili kuweza kutrend kwa Kajala, yani Kajala aweze kurudi mtaani, arudi kwenye piki ambayo alikuwa nayo kipindi kile yuko na Wema na vitu kama hivyo na mambo mengine kama hayo, watu wakawa wanazungumza hivyo. Lakini kwa sasa ni penzi la Kajala pamoja na Harmonize ambalo limekuwa likiwaumiza watu wengi sana akili, na watu wengi sana wamekuwa wakitamani kupata uthibitisho wa kile ambacho kimekuwa kikiendelea huku na kule, mambo ambayo yamezidi kuzungumziwa, mambo mbalimbali ambayo watu wengi wanatamani kuyafahamu. Na kiukweli tunaweza tukasema kwamba penzi ni la moto sana. Na kikubwa ambacho nimeweza kusogezea hapa ni kuhusiana na hizi tattoo ambazo wameweza kuzichora hawa watu wawili ambao wapo kwenye mahusiano baina ya Kajala pamoja na Harmonize, ambao kiukweli wanaonekana kuwa ni couple ambayo kwa sasa ni couple Bora kabisa kwa hapa nchini Tanzania, na ni couple ambayo imewafanya watu wengi sana wakapata attention kubwa kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kufuatilia kile ambacho kinakuwa kinatokea kila siku. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.